Timu yenye mafanikio haipaswi kuwa chini namna hiyo. Kwa mjibu wa mdau mmoja wa soka hapa Tanzania, ameweza kuutilia shaka mkataba ambao waliweza kuingia kunako klabu ya Yanga pamoja na kampuni la SportPesa, ambapo anadai kwamba ni muda wa SportPesa sasa kujitafakari na Yanga kufanya jambo. Udhamini wa SportPesa na Yanga kwa miaka mitatu ni bilioni 12.33, yani ni bilioni 4 kwa mwaka. Hapo tunazungumzia timu bora Tanzania, timu yenye mafanikio zaidi Tanzania, haipaswi kuwa chini namna hiyo. Simba wanaingiza bilioni 20 kutoka kwa Betway kwa miaka mitatu, almost bilioni 6 kwa mwaka. Yani Yanga hii gepo inabidi walipunguze haraka sana. Yanga haipaswi kushindwa thamani na Simba kwa sasa. Mkataba mpya wa Yanga na SportPesa ulisainiwa mwaka 2024, mwaka 2022 Julai. Mpaka sasa mkataba huo umeisha kimahesabu. Inawezekana kuna mazungumzo yanaendelea ya mkataba mpya, ila ningependa kuona thamani na panda maradufu. Ni maneno ya mdau huyu ambaye aliweza kuonesha kiu yake na nia yake ya kuona klabu kama Yanga ikiwa inapata wadhamini wa bei kubwa zaidi tofauti na ilivyo kwa sasa kwa SportPesa. Hii imekuja baada ya klabu ya Simba Sport Club kuweza kuingia na mdhamini mpya ambaye ni Betway, ambaye huyo ameweza kutoa takriban bilioni 20 kwa muda wa miaka mitatu, ambaye ni sawasawa na kama bilioni 6 kwa mwaka pointi kadhaa, hizi zikiweza zitatolewa kwa mwaka ukigawanya kwa miaka hiyo mitatu, huku Yanga yenyewe ikiwa iliingia kwa mkataba wa bilioni 12 ambazo ni sawa na bilioni 4 kwa mwaka mzima. Hivyo nakuta kwamba klabu kama Yanga ambayo ina mafanikio makubwa kwa sasa, ina mvuto kwa sasa, imefanya mambo makubwa kwa sasa, haitakiwi kuwa chini kiasi hicho kuwazidi Simba. Ndio maana Simba wameweza kufanikiwa kwenye huo udhamini, hivyo na kutaka kwamba kama wataingia mkataba mwingine basi waweze kuainisha au iwe mara mbili au mara tatu